Nakushukuru tena, ninakuinua maana wewe ni baba yangu na ni rafiki wangu wa karibu. Mimi siwezi bila wewe. Wacha babangu kanitumie kama chombo. Neno ambalo Mungu wangu litakapotoka katika kinywa changu liwe kwamba limetoka kwako, likabariki mtu. Asante Mungu wetu. Nakataa roho za kulala, nakataa roho za kuchoka, nakataa roho za kusinywa. Asante Mungu. Nafungua tu roho za kupokea. Asante Mungu, maana umesikia, umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Haya. Kwa niaba ya Reverend, niacha nikaribishe yule ambaye ni mgeni. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutembelea. Reverend angekuwa hapa angekukaribisha, lakini nakaribisha kwa niaba yake. Jisikie uko nyumbani, tunapenda wageni. Amen. Haya. Somo letu la leo kichwa chake ni siri ama faida za kumweka shetani chini ya miguu yako. Siri ama faida za kuweka shetani chini ya miguu yangu. Ama siri ama faida ya kumweka shetani mahali ambapo kwa suppose kukua. Ama siri ya kumshinda shetani kwa ujumla. Siri ya kumshinda shetani ama faida za kumshinda shetani. Shetani hana uwezo na hana nguvu yoyote. Lakini shetani anaweza kupata nguvu wakati ambapo nimempatia. Lakini kimnyima hana nguvu. Nina uwezo wa kumkanyaga na uwezo wa kumweka mahali ambapo kwa suppose kukua. Lakini siri yake ni nini? Siri yake ni nini? Ama hiyo faida ni nini basi ya kumweka shetani chini ya miguu yangu? Faida yake ni nini? Wacha tusome kabla niongee. Tusome Romans chapter 16 ama Warumi 6:20. Inasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amen. Yaani Mungu ana uwezo. Anasema kwamba Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Ni kwa sababu gani Mungu atamseta shetani chini ya miguu yangu? Ama ni saa ngapi atamweka shetani chini ya miguu yangu? Number 1, spend time with God. Spend time with God. Kuwa na wakati na Mungu. Kuwa na wakati na Mungu aje? Ni vipi? Nauliza Deborah, kuwa na wakati na Mungu vipi? Maana mimi nikiambiwa kwamba, nikiulizwa wewe uko na wakati na Mungu, nasema uko na wakati na Mungu. Kila mtu hapa nikiuliza atasema niko na wakati na Mungu. Lakini ni aje ya kwamba nataka kana nikuwe na wakati na Mungu ili kwamba shetani akaweze ama Mungu akaweze kuweka shetani chini ya miguu yangu? Ni vipi nikuwe na time na Mungu? Kitu cha kwanza, kuwa na time na Mungu, kuwa na wakati wa Mungu ni kuomba. Kuomba. Kitu kingine ni kusoma neno. Ingine ni kumtolea Mungu. Ingine ni kumwabudu. Ingine ni kumsifu. Na ingine ni kumtumikia. Utaniuliza kuomba aje? Ili niwe karibu na Mungu nitaomba aje? Kuomba si ile kuomba tunaombaga wakati ninapolala. Nimetoka kazini nalala, sasa nimwambie Mungu, naomba Mungu nilale salama. Niwe na nguvu za kuamka kesho.
Halafu nikilala nikiamka asubuhi namwambia Mungu asante maana umeniamsha. Siongei hiyo kuomba. Hiyo ni kumshukuru Mungu kwa ajili umeshinda salama. Na unamshukuru Mungu kwa ajili amekuamsha salama. Kuspend time na Mungu. Tafuta wakati na Mungu wako. Quiet time. Kuna wakati tulikuwa tunafanya quiet time hapa, tulikuja tukaachia mahali, tunataka tuiregelee. Quiet time, wakati wako na Mungu. Kila siku tafuta wakati na Mungu. Ni wakati gani ambapo utakuwa ukiomba? Unaangalia, kuna wale mama ambao wako nyumbani, watoto wakishaenda shuleni, ako tu pale nyumbani peke yake. Unaweza kutafuta nafasi yako hata kama ni nusu saa. Omba na usome neno kila siku. Kama itakuwa ni mchana wewe, kama yako itakuwa ni usiku, sasa watu wamelala kumetulia. Hiyo ndio inaitwa quiet time. Wakati ambapo hakuna kelele. Mtoto akienda shule umebaki peke yako, kufunga mlango wako, unafanya quiet time yako. Unaomba na unasoma neno. Basi naona mchana siwezi, nifanye usiku wakati watu wamelala, mimi niamuke. Nifanye quiet time yangu. Niombe, niombe, nimwambie Mungu mambo yangu. Hiyo quiet time ni unamwambia Mungu mambo yako. Yaani kuna mambo ambayo huwezi omba mbele ya watu, ukiomba na wengine huwezi yaomba. Lakini ukiwa peke yako unayaomba, unamwambia Mungu. Hata ambapo umemkosea Mungu unamwambia Mungu najua nimekosa na nimefanya 1 2 3. Si kwamba unapitia kando useme Mungu kama nimekosa mimi naomba unisamehe. Unamwambia saa zile uko wewe na yeye. Unamwambia, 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 unamwambia. Alafu kishamwambia ukimaliza unasoma neno. Kila siku unaifanya. Hiyo kitu ukiifanya, nakwambia. Hapa naambia kwamba utakuwa na mamlaka ya kiroho. Utakuwa na mamlaka ya kiroho. Utakuwa na uwezo wa kuamrisha vitu. Utakuwa na mamlaka ya kiroho aje? Unajua wakati ambapo kila wakati uko na Mungu, kila wakati unaomba. Sijui kama ushawahi ile kitu cha kutendekea. Yaani ukiwa kila wakati unaomba saa zote unakuwa mtu, unakuwa wa Mungu Mungu. Yaani sijui nitasema utakuwa Mungu Mungu ama utakuwaje. Yaani kila kitu utakuwa chako ni Mungu. Kila kitu kitakuwa kwamba ni Mungu. Mungu atakuonyesha vitu. Unajua saa nyingine unaweza kuwa kwamba ama naweza kuwa kwamba sijaomba karibuni. Mungu naye anatafuta mtu. Anatafuta mtu wa nini? Mungu anatafuta mtu amwambie mambo. Mungu anatafuta mtu amwambie mambo. Lakini hamuoni. Kwa nini hamuoni? Hatuna nafasi. Huyo mtu hapatikani maanake sina nafasi, nimeshinda nikididika mpaka jioni, nikifika hata sina nafasi hata kuomba. Nikilala ni hivyo. Ninaamka nikiendaga. Hata saa nyingine niamke nifike hata sijashukuru Mungu nimeamka. Unashukuru mbele mbele. Sasa Mungu anakosa mtu wa kumwambia vitu. Ndio maana vitu vingine vinafanyika ghafla hujui kwa nini. Mungu hakuwa na nafasi na wewe. Yaani hukumpatia Mungu nafasi ya kukuambia vitu. Lakini wakati ambapo unakuwa saa zote ni maombi, saa zote ni kusoma neno, anasema saa zote kwa siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo time yenyewe umempatia. Kama ni 1 hour every day, tafuta hiyo nafasi na usome neno. Ninakwambia hakuna kitu kinaweza kufanyika kama haujui. Hakuna. Hata danger ikitokea. Vijana nimeshangaa sana. Nimeamka na nilikuwa nimeomba tu kawaida. Na ikafika wakati nikasema acha nishone nguo zangu hapa alafu niende kanisani. Kashona, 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 kashona. Nikasikia we, mwili wangu una sense danger. Na sense danger. Sijui kama usha sense danger. Mwili wako una sense danger. Nini lakini nikaamka. Sijui kama Ntijema kama sijui kama alisense ama nilimwambia sijui. Sijui kwa nini na sense danger. Nani amekuwa mgonjwa katika jina la Yesu? Nikarudi kwa mashine nimeshindwa. Kaingia kwa room nikakemea, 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 nimekataa na mtoto wangu, nimekataa na mtoto wangu, nimekataa hata kufa. Sikuwa najua ni nini. Nilipoomba, nilipoomba, nilipoomba nikasema acha sasa niende kanisani. Nilipofika njiani tu Reverend akanipigia. Akaniambia, unajua nini? Wewe Pastor Jeff ameomba jana Grace amekufa. Akasema no wonder Mungu ndio. Asante Mungu. Kawaambia basi. Kwa nini umesema basi umenijibu? Hii kitu nimeitafuta sana. Ni nini? Nikafika hapa kwa mlango. Nikakuta watu praise and worship, tunataka kuingia kwa maombi. Nikasema asante. Hawakujua kuwa najua nani wanaombea nini. Mimi nimeingia nikaomba. Kakataa, nikakataa, nikakataa. Alafu tukamaliza kuimba. Kampigia Grace, nikamwambia Grace ni vipi? Nikamwambia mama, we leo nakwambia. Yani kushuka kwa pikipiki hivi. Yani leo nilikuwa napata ajali. Yani kushuka hivi ninakutana na pick up vile ambavyo imepita. We. Nikasema hii wiki yote nimekuwa nikipishana na vitu kama hivyo. Kamwambia asante Mungu. Mungu anakuonyesha danger yenye inakuja. Mwili wako una sense danger. Mimi nikajiuliza, ai Mungu nimeomba leo. Na hii kitu ni nini tena? Sasa nani? Naanza kukataa. Kwanza nakataa na Grace, nakataa na Grace wangu atakufa. Nimekataa na yeye. Alafu naanza kukataa na familia, sijui nani. Sijui ni familia hii, nakataa na yote ambayo yamepangiwa. Nakataa na yote, sijui nani. Lakini tayari nimepewa Grace, nimekataa na wewe. Hautakufa. Lakini niambia we, wameniambia tunatoka jioni tunaenda kufanya shopping. Kidogo nikamwambia kwa nini msiende kesho? Tumetoka tayari. Sasa nikasema we, sasa sijui danger ilikuwa nyumbani ama ilikuwa huko. Sasa aliponiambia mama leo nakwambia, yani hiyo pick up imenipita na nusu inch. Kasema Mungu asante. Nakwambia nini? Ya kwamba hakuna kitu kinafanyika kama Mungu hajakwambia. Kwa sababu gani? Kila wakati uko na yeye. Sasa akipata mtu wa kumwambia mambo anamwambia. Anaweza asikwambie hata kwa vision, alafu anakuambia tu katika mwili wako. Una feel, unaingia maombi, una save hiyo soul. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunapoingia, tafuta nafasi, tunatafuta nafasi kuwa na Mungu ili atuambie mambo. Utakuwa na uwezo wa kukemea vitu. Unajua ukiwa na maombi hauna uoga, alafu jina la Mungu linakuwa kwa mdomo. Kitu kifanyika kukemea ni rahisi. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika na hata huna habari wewe. Huna habari. Lakini Mungu tu anakupeleka na anakujulisha vitu hata kama hujui kabisa ni nini, lakini kuna kitu sasa anakusaidia kurudi na kuomba zaidi, anakuepusha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 kuanzia verse 3, tuone faida za kumweka shetani chini ya miguu, ama faida kwanza za kuwa karibu na Mungu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Wakati ambapo unapokuwa karibu na Mungu sana, atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mtego wa mwindaji ni upi? Unajua sisi tunapolala, tunapotembea, kuna waindaji wanatuwinda. Shetani huzunguka kila mahali usiku na mchana akitafuta mtu ammeze. Sasa utakuta kwamba ukiwa karibu na Mungu hakuna vile shetani atakumeza, atakuokoa na mtego wake. Mtego unaweza kuwa wa aina yote. Ukiwa kwamba umeokoka, mitego ni mingi unaweza kuwekewa. Kwa hivyo Mungu anakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Mungu atakuokoa na hayo. Verse 4 anasema kwamba na manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kwa nini? Kwa sababu uko pamoja na Mungu. Unapoenda kuomba hivi, kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanywa, hakuna vile vinaweza vikakupata, kwa sababu wakati wako umeweka kwa Bwana. Kwa hivyo hautaogopa, maana unajua kwamba anayenitetea, anayenipigania ni Mungu. Na kwa sababu hiyo atakufunika kama vile kuku anaweza kufunika vifaranga vyake. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Tauni ipitayo gizani. Hii tauni ambayo inapita gizani ni gani? Tauni ipitayo gizani. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kupangiwa haujui kisiri. Hasa hizo vitu ambazo zinavyopangwa kisiri, hakuna vile unaweza kukutana nazo wewe. Yaani somehow Mungu anakuepusha. Kwa hivyo verse 7 inasema, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwa hivyo anaweza kukuepusha watu 1000 pande hii na 10,000 pande hii, wamepatwa na chenye wamepatwa, lakini wewe wanasema kwamba haitakukaribia wewe. Wewe utakuwa tu hapo, lakini wewe utatoka ukiwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na time na Mungu, kuwa na wakati na Mungu. Kuna vitu vingi wewe utavisikia vya kusikia, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Utakuwa na uwezo wa kutazama wale ambao hawana haki wakifanyika vile ambavyo watakavyofanyika. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, ama ndio kimbilio lako, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Kwa hivyo Mungu, kwa sababu yeye ndiye kimbilio langu na ninamfanya kuwa makao yangu, kuna vile hizo vitu zitanipita. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya hata kupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa hivyo mabaya haitakupata, mabaya haitanipata mimi. Hata tauni haitakaribia hema yako. Mambo utayasikia tu, lakini wewe kwako haitakukaribia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta nafasi na Mungu, ama kwa sababu ya kukua karibu na Mungu. Na kuwa karibu na Mungu ni kufanya yale yote ambayo tumeyasikia mahali hapa. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mungu atatuagizia malaika atulinde katika njia zetu zote. Hapa anasema kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Yaani kwa kuwa umekaza kumpenda Mungu. Huyu Mungu anaongea, unajua. Kwa kuwa amekaza kunipenda, anasema kwamba atakuweka mahali palipo juu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mungu ndo anasema ya kwamba kwa sababu yani umemjua jina lake, yani umejua Mungu kwa jina lake, ama kwa sababu nimemjua, yani huyu Mungu kwa sababu nimemjua atakaza, yani sijui nitalieleza vipi ili ulipate. Akisema kwamba kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Kuna maana kwamba kama mimi sijakaza kumpenda hata niokoa, nitakuwa kama wale watu 1,000 hiyo hapa na watu 10,000 pande hii, wakianguka nitaanguka na wao. So nikikaza kumpenda na kujua jina lake, basi mimi kuna vile ambavyo ataniokoa. Alafu tena ataniweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Wewe unajua jina la Mungu, lakini basi kama unalijua jina la Mungu, na sikulijua tu, unajua tukisema hivi kila mtu anajua jina la Mungu. Kulijua ni ile hali ya kuwa karibu na yeye. Basi kwa sababu hiyo Mungu atatuponya. Halafu anasema 15, anasema ataniita nami nitamuitikia, Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa hivyo wakati ambapo mimi nimetafuta nafasi yangu nikakuwa pamoja karibu na yeye, yani nikimuita anasema ataniitikia, ama ukimuita atakuitikia. Halafu akishakuitikia atafanya nini? Atakuokoa na kukutukuza. Atatuokoa na atatukuza. Imagine Mungu atatukuza. Unajua mimi Mungu namuona mkubwa mpaka atanitukuzaje? Ni kwa kuwa nikiwa karibu na yeye, nikitafuta nafasi na yeye, yani kila wakati mimi ni kuomba na kuangalia, kusoma neno lake, basi kuna vile ambavyo atanitukuza. Wakati ambapo napomuomba na kusoma neno katika ile hali ya kila wakati kumtafuta, basi ataniokoa. Hii ambayo ina mwisho inasema, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kuna maana kwamba kwa siku nyingi huyu Mungu atatushibisha, lakini nikitafuta nafasi nikiwa pamoja na yeye ama nikiwa karibu na yeye, kwa siku nyingi atanishibisha. Kwa siku nyingi atanishibisha. Na tena anasema nitamuonyesha wokovu wangu. Na maana kwamba hatanionyesha wokovu wake ikiwa mimi sina time na yeye. Hatanionyesha wokovu wake wala hatanishibisha. Lakini ikiwa nitakuwa karibu na yeye, ikiwa nitamtafuta kila wakati, nikuwe na nafasi tu yake nimpe Mungu, kuna vitu ambavyo atanionyesha. Hizi ndio faida za mimi kuwa karibu na Mungu, ndio faida za wewe kumtafuta Mungu. Mungu kwa nini ametuumba? Mungu ametuumba tumwabudu. Hajatuumba tu kwamba tunakimbia na shughuli zenye tunakimbia nazo, tukiamuka na kwenda, tukiamuka na kwenda. Ni kweli ni lazima tutafute, lakini katika kutafuta kule ni lazima pia nitafute time ya Mungu. Hii masaa 24 Mungu amenipatia, mpaka niangalie mimi masaa nimetumia ni mangapi na ni ipi ambalo nimepatia Mungu, kiasi kwamba anaweza kuniambia vitu nimempatia magani. Mimi natumia yote. Kwa naambia watoto wangu wa Sunday school hapa asubuhi ya kwamba ndio maana Mungu alifanya usiku na mchana. Kwake hakuna usiku.
Na Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.